Naitwa Jackson Odoyo kutoka jijini Johannesburg. Tunaendelea kufuatilia taratibu za kuagwa kwa mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu hayati Benjamin William Mkapa. Siko peke yangu katika kipindi hiki, niko na mtangazaji mwenzangu Winnie.
Winifrida Mwankalava, karibuni ujiunge nasi na tuweze kuchambua na kujadiliana kuhusu mazishi ya hayati Benjamin William Mkapa aliyokuwa rais wetu wa awamu ya tatu.
Winnie, tayari tumeona viongozi mbalimbali wanamiminika nyumbani kwa Rais Benjamin Mkapa katika kutoa pole, lakini pili, serikali imetangaza wiki moja ya maombolezo na tayari watu watakuwa washaanza kuaga mwili wa hayati Benjamin Mkapa pale katika uwanja wa Taifa. Unazungumziaje tukio zima la watu kuagwa, amini kumwaga Rais Mkapa katika uwanja wa Taifa?
Hilo ni tukio kubwa sana. Hili tukio mara mwisho lilitokea alipofariki baba wa taifa ya yes.
Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere
Kwa hiyo ni tukio kubwa na vile vile ni tukio la heshima pia, kwa sababu kama alikuwa kiongozi wa nchi yetu tunaenda kumwaga kwa heshima na Watanzania wote watapewa nafasi ya kushiriki. Kwa hiyo ni jambo la katika zoezi ya ni kwa sababu tunajua kama viongozi wengine wanakuwaga tu ni wanaalikwa viongozi kadhaa kadhaa wanaenda, lakini sasa hivi sisi binafsi pia ndugu zetu waliokuwa Tanzania wanaweza kutuwakilisha.
katika zoezi lile la kuaga mwili wa aliyekuwa rais wetu kwenda kutoa heshima zao za mwisho katika mwili wa Benjamin Mkapa.
Sawa.
Na mwili utapelekwa Masasi kwa maziko siku ya Ijumaa,
Ngoja nina swali hapo. Kwa hiyo mwili ukipelekwa Masasi, wale wa Masasi ambao hawakuweza kufika Dar es Salaam nao watapewa nafasi.
nao watapewa nafasi ya kuaga mwili wa ndugu yao na mpenda wao katika kijiji kile cha Masasi.
Okay.
Na kitu kingine ambacho kiko hapa, Rais Mkapa ameacha mjane Mama Anna Mkapa na ameacha watoto wawili.
Mama Anna Mkapa.
Kwa hiyo ninaamini Watanzania wanaelewa kitu ambacho kinaendelea, na lakini kuna dodosa dodosa za hapa na pale, watu wamekuwa wakizungumza, mbona serikali haijaweka wazi chanzo cha kifo cha Rais Mkapa.
Okay. Nilitaka niulize lakini kwa sababu hatuwezi kubishana na serikali, tumewapa nafasi, labda kuna vipimo vinaangaliwa kwa undani zaidi, hatuwezi jua.
Ya tumewapa nafasi, tunasubiri. Sawa sawa.
Japokuwa sisi Watanzania tunapendaga mambo ya haraka haraka, siku tumeshampa ugonjwa wake aliokufa nao. Kwa hiyo tuipe serikali muda na nafasi, na uhakika hawezi wakasema kwamba amefariki. Amefariki vipi? Ni ghafla, ni pressure ya moyo. Kwa hiyo majibu nahisi yatakuja.
Swadakta. Swadakta. Naitwa Jackson Odoyo kutoka jijini Johannesburg. Asante sana kwa kuwa nasi. Nilikuwa naye
Winifrida Mwankalaba, tunakushukuru na pia tunakusisitiza usisahau kusubscribe channel yetu.
kusubscribe kwenye ukurasa wetu wa JoziByRand.
Asante.